Wafanya biashara wa chakula almaarufu mamalishe na babalishe katika soko la Malindi Banda Papa wamelalamikia serikali kuhusu suala la ulipaji wa leseni na kodi ya uuzaji wa biashara sokoni hapo, sambamba na kutoridhishwa kwa mazingira ya soko hilo, hali ambayo wanaona inaweza kushusha mauzo hayo. KTV TZ Online tumefika katika eneo hilo na kuzungumza na wafanyabiashara hao ambao walikuwa na haya ya kusema.
Hapa kwa kweli mimi nipo tokea mwaka 92 au 91, hapa mimi nipo katika mabanda haya mpaka hii leo. Bado nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado nikalipo katika sehemu hizi za biashara.
Je, biashara inaendaje? Yani wateja vipi?
Kwa kweli biashara kwa sasa hivi kwa kipindi tulichonacho ni kwamba biashara bado imekuwa ni ngumu sana. Na ilitokana na baada ya pale ambapo pengine baada ya kuondoshewa wale watu waliokuwa wanauza kama samaki na nini wakati kipindi kile, na kwa ajili ya kupelekwa sehemu nyingine, biashara yetu ilianza kudorora. Na baada ya kumalizika kwa uchaguzi vile vile biashara kidogo imekuwa kidogo bado ngumu, kwa sababu bado watu wengi wale waliokuwa tunawategemea kufanya biashara nini walaji wetu wengi hawajaingia katika, hawajarudi katika kazi zao za kawaida.
Mnada kidogo unarudi rudi kidogo kidogo, sijajua kama unarudi moja kwa moja au mpaka soko limalizike. Lakini kwa upande wa biashara tunashukuru Mungu hivyo hivyo kidogo kidogo, tofauti na kukaa pembeni pasipo kufanya kazi. Ukijishughulisha utapata japo kidogo, ni nafsi tu kuilizisha tu. Ukishailizika nafsi yako basi mambo yatakwenda kidogo kidogo. Na banda letu bado halijaimarika sana kwa kutokana bado hatujakuwa na ulinzi, kwa sababu vitu vyetu kidogo mara vinaibiwa ibiwa, kwa sababu ulinzi kidogo umekuwa mdogo. Hilo changamoto ndo naloliona mimi.
Hii meza unaiona hii, inawezekana hii ikawa ina watu wawili wanne, pengine asubuhi na jioni kuna shifti. Lakini meza hii ina kwa kila mtu mmoja analipa nini fomu ile ya afya mara mbili kwa mwaka kwa kila miezi 6, ambayo ni shilingi 15,000 15, inakuwa ni 30,000. Lakini meza hiyo hiyo kuna kibali ambacho upewe kwa kila mtu mmoja ni shilingi 10,000 manispaa tunakuwa tunalipa kwa kila mwaka mmoja. Halafu mtu huyo anatakana na kibali maalumu ya beji ambayo kama leseni, analipa shilingi 15,000 kwa kila mtu mmoja. Halafu kuna kodi ya shilingi 1,000 kwa kila siku. Kwa hiyo utakuta ule mzigo umekuwa ni mkubwa sana kiasi cha kwamba unafikia pahali meza nyingine unazikuta hapo tupu, watu wameshindwa hata kufanya biashara. Kwa hiyo naomba kwamba hili swala hili aliangalia au liangaliwe na mamlaka husika, ili mradi na sisi tumeomba kwamba angalau watufanyie, wapime watu, lakini angalau ile mara moja angalau bure, ile mara nyingine tuachiwe japo kwa bei, au kama si hivyo basi angalau bei ishushwe, badala ya shilingi 15,000 ije chini zaidi, japo shilingi 10,000, lakini watu inakuwa kidogo wapate angalau kushusha pumzi kidogo.
Tutengenezeni basi hili banda, tutoe hizi bati tubadilishe. Hawataki, wanachukua pesa na tuona sio wapumbavu, wanachukua pesa wanakwenda wanakula. Mvua akija kidogo tu taka zote zinaingia kwenye vyakula zinapakatika. Banda la makuti hilo ndo kama unavyoliona halina hazi. Mvua akija maji anavuja, watu pa kukaa hawana. Yani banda chafu, kusema kweli chafu hasa, hatuna banda lililokuwa safi. Tunaishi tu, lakini pesa nachuchukulia hatuchukulii pesa kihalali. Hilo tunagomba kwa kila siku. Tunawaambia sisi pesa mnatuchukulia si kihalali, maana yake banda chafu, banda linavuja, banda taka zote za bati ziko ndani ya vyakula, ushafahamu? Sisi tunauza vyakula kwa Mungu nisaidie. Ushafahamu? Kwa hilo tunashukuru, vyakula tunauza, tunapika wenyewe, tunajitahidi, tunauza vyakula vizuri, ndo kama mnavyoona, sahani safi, mameza masafi, lakini tunashindana na viezeko vibovu vilokuwemo.
Tumezungumza pia na mmoja kati ya wanunuzi wa chakula katika eneo hilo, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Mazingira kwa kweli kwenye sehemu yetu tunapata chakula hii hayaridhishi. Hayaridhishi. Wewe mwenyewe si unaona mambo yalivyo, harufu nini na vyakula, mtu kidogo nitakuwa angalau ule sehemu iliyokuwa safi. Mazingira hayaridhishi hasa. Mimi ombi langu bwana, naiomba hata serikali yetu hii iliyoingia mara hii, basi ingefanya msaada kidogo wa kuja kurekebisha hapa kwenye swala la chakula, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mtu unakula sehemu safi.
Unakula sehemu safi, chakula kidogo kinashuka vizuri kuliko kama hivi. Anga wewe mwenyewe unaona mazingira yalivyo. Lakini tena hatuna jinsi, tutafanyaje? Na ndo tupo kwenye kazi, kazi tayari utakuwa uje ule uondoke. Kwa hiyo tunakuja tu tena. Lakini mazingira bwana do hayafai.